Tulikuja mahakamani tukiamua ni chombo cha haki, lakini wametuonyesha kwamba na wao wana hofu kama tulivyo na hofu huku mitaani. Sasa sisi tunasema Mungu yupo anayesimamia haki inayotoka ndani, ndiye tunayemwamini na ndiye atakayetushindia. Kwa wananchi, tuungane pamoja, tutumie haki yetu na nguvu yetu ya umoja, pasipo kujali umri, pasipo kujali itikadi za kivyama, pasipo kujali itikadi za kidini. Tuungane pamoja, tushirikiane kupiga vita jambo hili. Halikubaliki. Hatuwezi kuziuza rasilimali za nchi ambazo Mungu ametupa kwa neema. Ametupa kwa neema. Sisi tutabaki na Mungu ambaye tunaamini ndiye mtetezi wetu. Na niseme jambo moja kwamba mimi katika theolojia yangu kama mtumishi wa Mungu ninaamini katika theolojia ya ukombozi ambayo inaonyesha kwamba Mungu wakati wote yuko upande wa wanaoonewa, wanaopuuzwa, watu duni, watu wa hali ya chini. Kwa hiyo katika hili ninaamini Mungu yuko na upande wa wananchi walio wengi wanaotaka kunyang'anywa mali asili ambazo yeye Mungu amewapa. Huyu Mungu hatutaacha kumwomba, huyu Mungu hatutaacha kumwamini. Atatuongoza katika mapambano haya, na akituongoza Mungu, nina hakika ushindi tunao. Mungu awabariki sana.
Bado wananchi wanatakiwa wasimame, na nasikitika kwamba wanamchonganisha rais na wananchi, kwa sababu kitu ambacho wanataka wananchi wangekisema hicho. Niwaambie vijana wangu, hawapingi uwekezaji wananchi, wanapinga mfumo wa uwekezaji, na hiyo mifumo ipo. Kuna mfumo wa tunaita public. Mimi nazungumza kama msomi, maana kuna ndugu yangu anasema msomi, muulize, je, umesoma kuliko chifu? Sasa lakini mimi usomi wangu hauna maana katika nchi kama siwezi kutenda kitu cha maana. Ndio maana hata Mwalimu Nyerere alituambia wakati anakuja kukwaga, mimi nilikuwa nakwenda kufundisha University of Zimbabwe, akasema kusoma ni kupambana na matatizo ya wananchi, kusoma sio kukimbia matatizo. Leo wasomi wenzangu wanachukua usomi kama ni wa kiburi kwa wananchi. Mwananchi hajui hayo. Kama umesoma, pambana na matatizo ya wananchi. Vijana wetu wanataka ajira, right? Vijana wetu kwa nini kwa mfano nikizungumza miradi ingekuja kama ambavyo wangetaka. Kama mama, nashukuru kwamba amekaa kimya, maana pale kwenye mkutano alitumbukizwa ili aseme kitu, lakini nashukuru hakusema. Yeye watu wanachotaka, kwa nini sio public private partnership? Kwa nini uwekezaji huu zishirikiane serikali na yule mtu binafsi? Pili, kuna kitu tunaita B, tunaita BOT, tunaita build, operate and transfer. Yani unajenga, una operate alafu unahamisha kwa serikali. Lakini vile vile kuna ile ya nini tunaita boot ina double oils. Hicho unajenga, una operate na kumiliki alafu unahamisha serikalini. Sasa hayo ndio watu wake wanazunguka, ndio angekuwa naeleza wananchi kwamba tumechukua mfumo huu kwa sababu una faida hizi, una hasara hizi, lakini tukaona faida ni nzito kuliko hasara. Lakini wao wanakuja tu, oh, sijui Chadema anafanya hiki. Sema mnamuongeza sifa kwa Chadema. Chadema alikuwa amekufa bwana, lakini sasa wamemfufua wao, ndio wamemfufua kwa sababu wanazungumza Chadema kila mahala, anachukua kina Wasira. Nashukuru tu kidogo amebadilika kidogo, nani katibu wangu wa katibu mkuu akasema atataka kusikiliza maoni ya wananchi. Nami ninachosema asikilize maoni ya wananchi. Wananchi sio kwamba hawana akili. Mtu akufika akusoma sio kwamba hana akili, anazo. Kwa nini wanazo hela? Kwa nini matajiri kama hawa wananchi? Maana watu unakuta matajiri wengi si ndio na hela? Sasa kama ana akili, kwani useme wewe kwa soma soma? Wewe wakutambue wenzako umesoma, kama wewe unafanya kazi nzuri za kufanya za kusaidia wale ambao wanasema kusoma. Kwa hicho mimi nimefikiri kwamba kwa hii mahakama inawezekana imetenda kama ninavyoona, lakini mimi nasema wanahamasisha, wanamharibia mama. Usomi sio kwamba wewe una hekima, una maarifa kuliko wengine. Wale walioko kule, ndio maana tujifunze kwamba hata nchi za wenzetu wanashirikiana. Naweza kuwa ni msomi, mimi ni msomi, lakini kuna yale wanajua wale ambao kusoma, unashangaa kwa sababu unakaribia na kuzungumza nao. Sasa wananchi ninyi nafikiri muwasaidie kuwaelimisha wananchi kwamba wananchi wanalalamika sio uwekezaji, wanalalamika mfumo wa uwekezaji ndio huo mlioona na manufaa.
Kwa nini mifumo mingine mmeiacha? Basi lakini sasa hivi wataweka hiki na hiki, wanamchonganisha rais na nini na wananchi, kwa sababu wao ndio wamepeleka kwa rais. Sasa watu wanaanza kususpect kwamba kwa nini wanakuwa wakali, kwa nini wanafanya hivi. Mimi ndio nitaka kuambia muwasaidie nyie waandishi wa habari kwamba wanachotaka wananchi sio hayo mnawaambia sijui Chadema atafanya hiki sijui. Wananchi wanachotaka, kwa nini mmechukua mfumo huo badala ya mfumo huu? Basi.